Kamiti ya hiyo kampeni. Ndugu mgeni rasmi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinafanya kazi nyingi, lakini kutoka kuanzishwa kwake huduma ya msaada wa kisheria ndio iliyoanza. Kwa hiyo mwaka kesho tutakuwa na maadhimisho makubwa ya kutimiza miaka 30 ya sio tu ya kituo bali na ya huduma za msaada wa kisheria. Lakini pia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ndio mtoa msaada wa kisheria mkubwa kuliko wote, kwa sababu kwa siku tunahudumia wateja 150 kwa siku. Kinondoni peke yake ni wateja 100, alafu kuna Arusha wateja 20 kwa siku, kuna Dodoma wateja takriban ya 15 kwa siku, lakini pia na wasaidizi wa kisheria wanatoa msaada wa kisheria kila siku. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kufikia watu, kufikia msaada wa kisheria kwa ukubwa sana. Na kila mwaka tumekuwa tunatoa taarifa za utendaji wa kazi katika programu zetu, ikiwemo huduma za msaada wa kisheria. Hata hivyo, tulibaini taarifa nyingi tunazozipata kupitia huduma hizo haielezi sana kuhusu msaada wa kisheria na huduma ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo taarifa hii inaipa kituo nafasi ya kutathmini utendaji wake wa kazi na kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Tunategemea kupanua zaidi huduma hii kuanzia mwaka kesho ambapo tutakuwa na mpango kazi mpya. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 kwa mfano, kituo kilishuhudia mafanikio makubwa katika huduma hizo, kwa sababu tuliweza kufikia wateja takriban 30,000 wa moja kwa moja wakija pale kwetu ofisini na kuhudumiwa. Hata hivyo, tuna changamoto kwamba wanawake wamekuwa wachache. Wanawake ni 35% tu katika hawa wateja. 65% ni wanaume. Tumegundua changamoto ni mifumo yetu ya kijamii, mahusiano ya kijamii. Wanawake wana kazi nyingi, hawapati muda wa kuja kwenye vituo, lakini pia wanawake hawapati taarifa ya kwamba hata vituo vipo. Lakini pia mfumo dume umewagandamiza sana wanawake na kuona kwamba ni sawa, labda anafanywa ukatili anaona ni sawa. Lakini sababu nyingine ni kwamba wanawake hawamiliki mifumo rasmi. Yani hawamiliki, kwa mfano kazi kwenye ajira, wanakuwa hawako kwenye ajira rasmi, hawamiliki ardhi kwenye mifumo rasmi. Ardhi wanaomiliki wanawake ni ya kutumia tu, nakuta ni ardhi ya baba yake, ya baba mkwe, ya mume wake, ya wakwe. Kwa hiyo anakuwa hana hiyo kesi ya ardhi kwa sababu hana hiyo ardhi yenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho tumeamua kufanya ni kutoa elimu zaidi, lakini kuwafuata wanawake walipo. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana tumeamua kwenda huko waliko wanawake, kama ni masokoni, kwenye wodi za maternity na kwingine, ili tuwafikie moja kwa moja. Lakini pia tulikwenda magerezani. Sasa changamoto pia magerezani, wanawake ni 5% tu ya wafungwa. Kwa hiyo lakini wote hiyo 5% tuliwafikia wote, hata ambaye kesi yake imeshaisha tulimpa elimu. Kwa hiyo tumeendelea kupokea wateja wengi sana. Nadhani ofisi yangu ya mkurugenzi mtendaji na simu yangu huwa inaishiwa chaji na chaji mara mbili kwa siku kwa sababu ya kupigiwa simu za watu kutaka msaada wa kisheria. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na inaonyesha kwamba kuna uhitaji wa kufikia jamii, hususan makundi maalum kama wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Kituo kimeendelea kuwahudumia wananchi kupitia njia nyingi ikiwemo maeneo ya vizuizini. Nimesema tulienda magerezani, tulikwenda juvenile court, juvenile inaitwa magereza ya watoto nadhani kwa Kiswahili. Tulikwenda kule kuwahudumia watoto wetu, kwa kule wanahitaji msaada sana. Wanahitaji msaada wa kisheria na msaada wa kiutu pia. Kwa hiyo tulipata ushirikiano mkubwa sana na Mheshimiwa Hakimu pale. Mkuu wa kile kituo alitusaidia sana kuweza kuwapata wale watoto. Kwa hiyo kule tulihudumia mafungo na mahabusu 864, wa kiume wakiwa 87% na wa kike wakiwa 13%. Na magereza tuliyokwenda ni Kisongo, Arusha, Isanga Dodoma, Segerea, Dar es Salaam na Ukonga. Kwa changamoto kubwa za wateja wao ilikuwa ni kukosa dhamana kwa makosa yanayodhaminika, lakini kutokupelekwa mahakamani ndani ya muda unaotambulika kisheria, kesi kuchukua muda mrefu mahakamani, uchunguzi kuchukua muda mrefu, ucheleweshaji wa nyaraka za mashauri au kwa Kiingereza ndio records kutoka katika mahakama ya rufani na kuendelea kushikiliwa na wafungwa waliomaliza kifungo chao. Kwa hiyo tulikuta wafungwa ambao washamaliza kifungo miaka 2, miaka 3, lakini afu akahamishiwa kwenye gereza la kilimo kule. Kesi kwa hiyo rufaa zao hawajui kama zitakuja lini, kama kesi imeshaitwa.
Tulipata wafungwa karibia 20 wana hizo kesi. Kwa hiyo sasa haki yake inakuwa imevunjwa ya kukata rufaa na muda umeshapita kwa sababu kahamishwa gereza kutoka gereza moja mpaka jingine. Kwa hizo ni changamoto. Nadhani Tume ya Haki Jinai pia ilisema haya masuala. Ile tume ya Rais ilisema changamoto hizi. Kwa hiyo tuendelea kuzifanyia kazi na tunashukuru Wizara ya Sheria na Katiba kwa kweli imekuwa ikitusaidia sana kwenye haya masuala kupitia wanasheria wa serikali na wengine. Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa ambazo inabidi tuzifanyie kazi. Lakini makosa yaliyorekodiwa kuwa makosa ya kujamiana, ubakaji na ulawiti na mengine na wizi wa kutumia silaha, ndio hayo yalikuwa makosa mengi. Lakini pia madawa ya kulevya, utakatishaji fedha na pia watoto wanaokinzana na sheria. Kwa hiyo tumeshuhudia kwenye watoto 95% ya watoto ni wa kiume, 5% ni watoto wa kike, huku wengi wakishtakiwa kwa makosa ya kujamiiana na wizi. Kwa hiyo tunapokuwa na kampeni za watoto pia tuingie kwa watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kiume wameonekana ndio wahanga na wameonekana ndio wale ndio tumewaacha. Labda sasa hivi tumekimbia sana kwa mtoto wa kike, tumesahau watoto wa kiume. Imagine 95% ya watoto wa kiume ndio wako kule kwenye marekebisho. Lakini pia mifumo yetu, ukizaa mtoto wa kiume unasema unaambiwa umezaa jembe. Kwa wale watoto wanakuwa hawaangaliwi na jamii sana kama mtoto wa kike. Kwa hiyo tuna hizo changamoto ambazo sasa kupitia programu yetu ya elimu ya umma ndio tunafanya elimu ili kuweza kumkomboa pia mtoto wa kiume na kuwasaidia wazazi juu ya malezi chanya. Aidha, kituo kimetoa huduma kwenye kesi za madai ambapo mwaka 2023 kesi nyingi zaidi kupokelewa kituoni zilikuwa kesi za ardhi, sawa sawa na 50% ya kesi zote. Kwa hiyo zote ni 50%, na ndani ya 50% wanaume ndio wengi zaidi. Na chanzo kikubwa cha hizo kesi ni mipaka, kesi za kudaiana ardhi, na 16% ya kesi ilikuwa masuala ya mikataba na bima ikiongoza, lakini pia kesi za familia 15%. Ila sasa changamoto ni kwamba kesi ya 15% za wanawake, 90% ni 15% ya kesi za familia, 90% ni wanawake. Kwa kesi za ndoa, kesi za malezi ya watoto, wanawake wanaongoza. Hii sio picha nzuri kwamba zile kesi ambazo ni za kiuchumi kama za ardhi na ajira, wanaume ndio wengi. Kesi za kuonewa kama za matunzo na talaka, wanawake ndio wengi. Kwa hiyo tunaendelea kuifanyia kazi. Na kituo pia kwa kushirikiana na mahakama kinatoa msaada wa kisheria katika majengo ya mahakama. Kwa sasa hivi tuna ofisi Temeke, mahakama ya Temeke, tuna ofisi Arusha mahakamani, tuna ofisi Dodoma mahakamani. Msaada wa kisheria mahakamani ni mkakati wa mahakama wa uboreshaji wa huduma kwa kushirikiana na wadau ili kusaidia Watanzania maskini wasiokuwa na uwezo wa kuajiri mawakili na kupunguza gharama kwa huduma zote kupatikana sehemu moja. Kwa hiyo tuna ofisi pale, tuna dawati, tuna afisa ambaye anahudumia pale pale mahakamani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa sababu pia wateja wetu sio wateja wenye uwezo wa kifedha. Kwa hiyo ukimwambia atoke Temeke apande magari mawili mpaka Kinondoni inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunamfuata pale pale, tunamhudumia pale pale mahakamani, ni haraka, kila kitu anapata pale pale. Na mahakimu wamekuwa waaminifu sana kuwaambia jamani, tuna kituo cha msaada wa kisheria hapo chini, hebu nendeni mkasaidiwe. Kwa hiyo sasa hivi tuna ofisi nyingine 4 kama nilivyosema, Kinondoni, Temeke, Arusha na Dodoma mahakamani. Mwisho kabisa, kuzindua ripoti hii ni mwanzo wa mkakati wa kituo kuwekeza zaidi katika kuboresha mazingira mazuri ya ufikiwaji wa haki. Tunashukuru tena na tena kwa muda wenu kuja mahali hapa, lakini nitoe shukrani kwa wafadhili wetu nimeshataja, lakini ubalozi wa Sweden hawajafika, wako likizo nadhani. Ubalozi wa Ireland na ubalozi wa Norway ni wako katika co-funding na wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunafika sehemu zote Tanzania kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria. Nashukuru pia na msaada wa wadau. Mimi ni mwenyekiti pia wa bodi ya TANLAP ambao ni bodi ya watu wa msaada wa kisheria Tanzania. Wanatusaidia sana pia kutuunganisha na wateja pamoja na paralegals. Asante sana. Nimemaliza.
Asante sana. Hata kwa mahesabu madogo ya kwangu kama Bibi Kibonge, unagundua kwamba ripoti hii ni ya kimatokeo zaidi.
Na ni ripoti ambayo inamfanya mtu yoyote anayetaka kuwekeza hela zake kusaidia wasikofika wengine, kusaidia wahitaji, awekeze hapa. Na kwa mantiki hiyo inafanya mashirika kama la kwangu niliyoanzisha liwe na kazi sana kupata hela, kwa sababu bado sina kazi nzuri kama za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini yote ni kazi nzuri, ni kazi nzuri sana inayofanyika kuwafikia mahakamani na kufikia huko. Na nimefanya kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa miaka karibu na takriban 8 nikiwa afisa habari. Na daima kesi nyingi ambazo zilikuwa nakuja nikiripoti kwenye newsletter ilikuwa ni ardhi, ni ardhi. Mpaka leo swala la ardhi bado limekuwa na shida. Sijui kwa nini. Kila nikifikiria kwamba kule kwetu Njombe mimi na mashamba ya marehemu babu wala siyataki wala silimi, tunaazima tu watu limeni, endeleeni, alafu watu wanauana na ardhi kidogo napata shida. Lakini sio kwamba nawaalika mkachukue.